Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Director Joan. Anaitwa Joan Johana.
Mm.
Joan Johana.
Okay. Sio Johana ndo jina lake.
Anaitwa Director Joan Johana.
Okay. Sawa sawa.
Huyu bwana ni mtu wa karibu wa Wema Sepetu, na jana bwana kwenye tamko la DC Jokate Mwegelo aliweza kusema kwamba bwana, msaidieni Wema Sepetu kwenye hili ili kukomesha hizi tabia.
Mm. Sawa. Mm.
Akamtagi pale Director Joan, akamtagi pale Martin Kadinda na nani na yule aliyeenda kumshtaki nani.
Okay. Sawa. Na nani sijui. Nimesahau jina lake.
Mambo mengi tumeongea vitu vingi jamani.
Mm.
Unaona kwa bwana, hao ndo waliotajwa. Sasa Director Joan yeye bwana, unaona hapo wamegawana mambo.
Sawa.
Yule ameenda mahakamani, lakini Director Joan yeye yupo kwenye swala zima la kuhakikisha Wema anachangiwa na Watanzania ili kupata gari.
Mm.
Manake sasa mashabiki zake.
Mashabiki zake. Mm.
Manake sasa kwa hali hii, manake tayari uongozi wake Wema Sepetu, hao wote ni viongozi wa Wema Sepetu, wamekaa chini, wameshauriana na Wema Sepetu amekubali kweli Watanzania tufanye hiyo issue ya changizo ili kupata gari.
Wamchangie. Changizo. Okay. Sawa sawa.
Unasemaje kwanza katika hilo? Makofi kidogo.
Hongera sana. Hongera sana manake Wema akalizia kwamba yes of course, kwa manake alikuwa anapata changamoto ya usafiri.
Ya. Kwa namna moja au nyingine.
Kwa sababu unajua ile nini nini kuliko sawa, pesa unayo la hata kama unaweza kuwa na request, lakini pia unahitaji pia kuwa na mambo ya private, ya unajua wewe mwenyewe hata kama dereva wako nini fresh.
Lakini ukiwa na ndinga yako kidogo.
Kwa hiyo ameridhia akasema kwamba yes, kama umeamua wenyewe mashabiki zangu, acha wachangie, acheni wachangie na fresh tafly tu utaipokea gari no fresh kama kawaida.
Kama mashabiki wa Mamua,
Tunaweza kusema toka jana kwamba inawezekana wakamchangia mashabiki kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakaamua kujitolea tu mashabiki kusema sisi tununulie.
sisi kama Together Online tunataka tutoe shilingi ngapi? Mimi na wewe.
Mchango sio kutangaza mbele za watu. Hapo natafuta sifa.
Ni kutaka sifa eti.
Kwa hiyo sisi kidogo ambao tuna hofu ya Mungu tunakataa kabisa kujitangaza kwanza kama hata tumetoa michango.
Kwa hiyo sisi tutatuma kimya kimya eti.
Ndio tukae kimya.
Lazima tuhakikishie wana Together kwamba bwana tunatoa.
Hapo nataka kuaminisha umma kwamba na sisi pia tuitoa hela. Yaani Mwenyezi Mungu anapomsaidia mtu hata mkono wako usijue kwa maana kusema na sisi tulimchangia kwenye gari letu. Kaa kimya, fanya vitendo na usijitangaze kama mimi nilitoa pesa. Kaa kimya tu ndugu yangu. Upate thawabu bure bure. Kwa sababu kusema hivyo maana yake hata Mungu thawabu aweza akakupa.
Hamisi wana Together wanatumaindi kwamba bwana toeni hela, toeni hela, toeni hela.
Huyo ni kumuelewesha tu kwamba unajua unapotoa Mungu anatuagiza hata mkono wako wa kuume usijue umeshika nini.
Sasa tayari hapa kuna namba imeshatolewa jamani ya mchango na ni 06 555 20 44 06 555 20 44. Jina linakuja ni Johanna Matiasen
Mathen.
Mathen au Johanna
Mathen.
Matheni Masan, utakavyoona tu itakuja MATT au double T HYSEN. Alafu Johani akaja akasema kwamba vipenzi vya Wema Sepetu, hii ndo namba yetu ya kutuma pesa kutokana na mapenzi yenu kwa Wema Sepetu. Tunapokea kwa mikono miwili mawazo yenu. Basi kwa pamoja tuweke nguvu moja kukamilisha hili. Asanteni sana.
Kwa maana yake kama ni tulipiga jelo jelo kwa watu 500 tukapata pesa nyingi sana. Tukapata yani ni hela nyingi sana kiukweli. Watu 500,000 kwa 500 500 tukaja kama milioni 250 sijui kama sijasahau. Kwa kama tutachuma bukubuku wakapatikana watu 500,000 kwa
Watu 500,000. Watu 500,000 mara 500, milioni 250.
500 tukajipata 250. Kwa maana kama itakuwa ni bukubuku kwa watu 500 tukapata milioni 500. Kwa ni unaweza kuchukua kama ni issue ndogo lakini pesa mingi sana. Tuchukue ni bukubuku tu kwa watu 100,000. Bukubuku kwa watu 100,000 itakuja kama milioni ngapi?
Milioni 1000.
Milioni 100.
1 billion.
Bukubuku kwa watu 100,000.
Bukubuku.
Kwa watu 100,000.
Bukubuku kwa watu 100,000.
Ngoja hapa tuweke bukubuku kwa watu, bukubuku kwa watu 100,000. Kwa watu 100,000 hapa inakuja ni milioni 100.
Milioni 100. Hela nyingi sana. Kwa hiyo milioni 100, kwa hiyo tumechukua tu watu 100,000 kwenye followers walionao Wema Sepetu. Mashabiki zake wale milioni 9.3. Wale tu milioni 9 wasihusike, wahusike wale 300,000. Kwa manake kwa elfu moja moja, kwa shilingi 1,000 moja kwa watu 300,000 inakuja milioni 300. Pesa nyingi, mkoko mkali na nyumba moja kali anaishi dada.
Asa Wema ni Wema tu, hakuna mwingine, the one and only superstar wa ukweli mwenye minyota yake mjini, uhakika atapata. Yasa kwamba so ananunuliwa gari.
Anauliza ajue kwa hiyo ni mchango wa gari au nini?
Sasa kwamba tuko pamoja kwa sasa kwamba mapema sana muamala wangu utasoma sasa hivi tu.
Range.
Viva Wema, viva madam. Kwa sasa kwamba huyu ndo Wema last born wa taifa. Kwa sasa kwamba woyo Mungu wetu sote. Kwa sasa kwamba mziwanda wetu atuachie ebo na tutamuheshimisha. Huyo mwingine anasema kwamba hatutaki atoke machozi madamu wetu. Hawa ni timu Wema.
Apate pesa. Yeah.
Kwa kama ameshindwa kujiheshimisha mwenyewe, tutamuheshimisha sisi mashabiki tunaompenda.
Sisi. Mashabiki hao ndo unasikia mashabiki wa kufa na kupona. Tunakupenda kwenye shida na raha, sisi tupo na wewe bega kwa bega mpaka mwisho wa kiama. Watake wasitake watajuaje?
Sasa hivi tu utamuona Wema anatembelea bonge la range.
Bonge la ndinga. Sasa hiyo gari letu unanipita. Zitaanza hizo ndugu yangu. Wewe mwana kupungia mkono gari tulikuchangia, halafu utoi hata hai.
Hizo ni za alafu nakuta hawa wanaongea aga mara nyingi hawajachanga.
Hawajatoa. Hawajatoa. Yaani kweli tumepambana kutetea, tukanunua na gari mchango.
Kwa mtu aivaga hajatoaga yale.
Lakini hapo ni kuwa proud na Wema asione aibu. Yaani manake asione aibu kwamba eti nimechangiwa. Awe proud, awe proud na kile kwamba mimi na watu.
Na watu.
Kumbe mimi nina watu.
Yaani ile nina watu.
Yeah, nina watu. Kumbe mimi naweza nikasimama kwa maana ikitokea sasa ukasimama ukasema jamani naombeni mnisaidie, kweli kuna watu wanajitokeza.
Kwamba nikipata tatizo lolote nina watu. Wengi.
Just imagine tu kuambia tu huna gari nini, watu wanajitokeza tukuchangie gari, tununue gari.
Kitu cha starehe.
Kumbe inawezekana. Sema tu hapo ni kwamba sasa hivi mtu akiwa anatoa watakuja wataanza kuumia tena baadaye, wataanza hela nyingi hivyo. Akisha sasa hivi sio wanatoa. Alafu je toa report jamani, toka jana ambapo tulitoa namba hii mpaka sasa hivi tumepata milioni 250. Asa hela nyingi hivyo. Hela mna bana hapo umezingua hela nyingi mno. Watu wanaanza na wivu.
Kumbe ametoa buku.
Kumbe ametoa buku hiyo, buku yako hata shilingi 500 tu. Tumeshapiga hapa 500 kwa watu 500,000 kuja milioni 250. Just imagine 250 watu 500,000. Ukitoa ile jelo tu pap. Ile jelo sasa. Lakini sasa kuwapata hao mashabiki ambao wa kuaminia.
Na Wema angeposti pia hii.
Namba. Ingekuwa ni hatari. Useme kwenye peji za udaku kubwa kubwa zote unaweza kuona simu zimeshapostiwa nini. Kwa hiyo nguvu ni ile ile tu. Nguvu ni alafu pia unajua peji za udaku ndio wako active sana kuliko hata peji husika.